Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe. Leo nimepata bahati ya kufika kata ya Ndagoni hapa kijiji cha Ndagoni, sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Wali Samaki. Ni mgahawa maalum ambao unapatikana hapa Ndagoni stendi, lakini nililolijia ni jambo moja tu ambalo limewashangaza wengi wapita njia wenyeji wa hapa, ni baada ya kuonekana kwa samaki aina ya tasi akiwa ameandikwa jina la Mwenyezi Mungu, jina ambalo ni Allah. Kila mtu amepita akishangaa kuona kwa samaki huyu. Haswa TV tumefika, samaki huyu ameonekana siku ya Ijumaa, lakini Haswa TV tumebahatika kufika siku ya leo, samaki amehifadhiwa na tumekuja kushuhudia. Nitazungumza na mwenyeji wangu ambaye amemshuhudia samaki huyu, ataeleza jinsi alivyomuona kwa jina ambalo jinsi alivyoandikwa, lakini na wengine viongozi mbalimbali wa hapa katika kijiji cha Ndagoni nao watazungumza juu ya kumuona kwa huyu samaki na mashuhuda wapita njia ambao wameshuhudia maajabu haya ya Mwenyezi Mungu ya samaki aina ya tasi kuandikwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Hadija Waziri, wasikilize na wengine.
Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuzungumzia hili swala kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilirekodi mimi mwenyewe, nilirekodi video ndogo ya samaki ambaye ana maandishi. Maandishi hayo kwa samaki yule yanasomeka maandishi ya Kiarabu. Kwa bahati nzuri mimi nilipitia madrasa kidogo, nilivyoona maandishi ya samaki yule nikaona neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo lilinishtua. Lakini mi samaki huyo wakati hakuwa mikononi mwangu, alikuwa mikononi mwa wapishi wakimwandaa kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya chakula. Hapa Ndagoni kuna mgawa wetu mdogo tupo nao, tunauita Wali Samaki. Kwa hiyo Wali Samaki ndio kama specialization ya mgahawa, wali na samaki, ingawa kuna vyakula vingine tunauza. Sasa samaki huwa tunawanunua kila siku jioni, na ndugu yangu ambaye ni meneja wetu Bwana Abadi, yeye ndo anahusika na mambo ya manunuzi na kila kitu. Alileta samaki akawakabidhi wapishi. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa juzi, kwa tunajiandaa kwenda msikitini. Kwa bahati nzuri nilipopita jikoni nikamuona samaki akiwa na maandishi. Kama mmeweza kuona video yangu ya kwanza iliyokuwepo kwenye Haswa TV, mngeweza kuona yule samaki nilivyokuwa nikimuelezea. Kwa kifupi nilimuona samaki na nikamchukua, nimemhifadhi, na baadaye dada yangu Haswa alikuja ndo amekuja yani leo kutaka kuona huyo samaki ukoje, maana amshuhudie kwa macho yake. Na kama mnavyoweza kuona kwa pembeni pale kuna watu wa kijijini hapa wamekuja mbalimbali, wazee wetu, mashehe wamekuja kwa ajili ya kuweza kumuona huyo samaki. Na kama nilivyosema, samaki nitamweka kama record ili kila mtu anayetaka kuja kumuona basi amuone. Hilo tu ni kwa sababu sio mali yangu, sio mali yangu, kwa sababu samaki ana jina la Allah, ana jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nampossess huyo samaki, sio mali yangu. Samaki ni mali yetu sote. Kwa hiyo mtu yote anayetaka kuja kumuona, inshallah, bismillah, aje kumuona. Karibuni sana.
Mimi naitwa Ubwa bin Muhammad Makungu wa hapa Ndagoni Mafia. Leo hii nimeona maajabu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amepatikana samaki hapa, walipatikana wengi, lakini mmojawapo ndio ameandikwa jina la Mwenyezi Mungu, yani Allah imeandikwa. Hili linatuhimiza sisi kwamba tuweze kuabudu au tuweze kuabudu hasa kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo, inatuthibitishia Mwenyezi Mungu yupo na anaweza kuonekana au kwa ushuhuda wa aina mbali, wa mambo mbalimbali, mojawapo likiwa hili.
Kwa majina naitwa Chef Shamim. Nafanya kazi restaurant ya Wali Samaki Mafia. Ilikuwa siku ya tarehe 30, siku ya Ijumaa. Katika majukumu yetu tulianza kumwandaa samaki. Tuliwatoa samaki wetu kwenye freezer, tukaanza kuandaa, kuwafanyia marination. Baada ya kumaliza tukaweka pembeni kwa muda kidogo ili marination iingie. Wakati tunaendelea na majukumu mengine, bosi akaja akawa anakagua samaki wale, ndo akakuta samaki mmoja ameandikwa jina la Allah, ila sisi hatukutambua kwa wakati ule. Akatuita, wakati tunaangalia hatukutambua kwa wakati ule pia. Basi akatuambia tumuhifadhi kwenye freezer ili watu wengine waje muone kama ni kweli.
Jina naitwa Chef Amina, Nafanya kazi katika restaurant ya Wali Samaki. Tulikuwa tunaandaa samaki kuwafanyia marination. Mara kidogo bosi akaja, akaanza kuwakagua, akasema huyu samaki haina tasi imeandikwa Allah. Kwa wakati ule hatukuelewa, tukamhifadhi kwenye freezer. Kesho yake siku ya Jumamosi tarehe 31 akamkagua tena, akasema kuwa huyu ameandikwa Allah, tumuhifadhi tusimpike ili watu waje kuwa wanamwangalia.
Mimi tu Mjabiri Ali ni mkazi wa kijiji hiki cha Ndagoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha kwamba yeye yupo kupitia njia ya samaki. Hapa Ndagoni kuna hoteli inaitwa Wali Samaki. Kwa hiyo hoteli hiyo ipo hapa kijijini na inahudumia watu. Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kutukumbusha kupitia njia hiyo ya samaki, ili sisi wakazi wa hapa Ndagoni na Mafia nzima au na dunia nzima tukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo tuamini kwamba Allah yupo na tufuate mambo yake, tufuate amri zake. Natoa ushuhuda kwamba samaki nimemuona ameandikwa Allah mara mbili, Allah Allah. Kwa hiyo natoa ushahidi huu mbele ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ananiona na ananisikia.
Ahmad Muhammad bin Makungu ni mkazi wa kitongoji cha Ndagoni, kijiji cha Ndagoni, kata ya Ndagoni, wilaya ya Mafia. Nafanya kazi kwenye mgahawa mmoja hapa Wali Samaki, hapa ndo afisa manunuzi. Kuna siku nilinunua samaki, baada ya kununua samaki nikakabidhi hapa, wakawa wanatayarishwa wale samaki kutengenezwa. Kwa bahati mzuri nilitoka kidogo, baadaye nikaitwa nikaambiwa njoo uangalie kuna samaki mwenye maajabu mwenye jina la Allah. Kwa hiyo nikaja kumuona nikathibitisha kuwa ni sahihi, hilo jina lipo kwa huyu samaki, na mpaka leo huyu samaki yupo. Na samaki, aina ya samaki ni tasi. Na kuna mtu mmoja ndo anaonitembezea wa samaki au ndo tunafanya biashara, mvuvi naenda kununua ndo nakuja nao hapa katika Wali Samaki, ndo tunatengeneza kwa ajili ya shughuli zetu za mgahawa. Sina mengi zaidi, kuwa nahakikisha kuwa ni huyu samaki wa maajabu kabisa, na kwa jina la Allah alipo na tupo tumethibitisha ni sahihi kabisa.
Kauli alisema Nabiullahi Yunus baada ya kuona samaki wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, nipo katika hapa huu mgahawa wa Wali Samaki unaopatikana Ndagoni. Ni maajabu makubwa sana. Lakini maajabu mengine ambayo nayaona namna ya upatikanaji wa samaki, siku zote samaki hapa analetwa, lakini huyu samaki alipatikana siku ya Ijumaa. Wavuvi walipokwenda Ijumaa wamerudi wakakuta samaki aina hii katika huu mgahawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuzinduke juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa samaki wamepatikana Tumbuju. Tumbuju ni eneo ambalo wanavuliwa samaki wengi sana, na hii inapelekea ama inaonesha ni namna gani neema ambazo tunazozipata. Anatuambia Mwenyezi Mungu, anatuonesha Mwenyezi Mungu ishara kwamba yeye ndiyo mtoaji wa riziki, si mwinginewe. Allah ametukuka sana. Tumalizie tu anavyosema katika Surati Al-Furqan, anaelezea ni namna gani Allah ametukuka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ibadur rahman Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Ndugu zangu wa Kiislamu, hizi aya zote nilizozisoma hapa zinaonesha maajabu ya Mwenyezi Mungu, zinaonesha ni namna gani alivyotukuka. Wallahi, Mwenyezi Mungu awabariki hawa watu wa hii hoteli wa Wali Samaki kwa kuwaonesha na kwa kupata bahati hii. Bahati hii kila mtu anahitaji ifikie kwake, lakini imefika hapa katika hoteli ya Wali Samaki, na tuwaunge mkono na tuzidi kuombea dua inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hili na wajalie na mambo mengine. Ndugu zangu, la mwisho, tufanyeni ibada, kwa sababu ibada ndio msingi wa kila kitu, na haya yote Mwenyezi Mungu anatukumbusha. Enyi wavuvi mnapokwenda mujue mimi nipo. Enyi mnaonunua kwenye mgahawa huu mjue mimi nipo. Enyi wamiliki wa mgahawa mjue mimi nipo. Anatukumbusha Mwenyezi Mungu juu ya uwepo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.